Pale pale yule Firauni akaamrisha askari zake waanze kumtupa mume wake. Yule mume akaambia, utarudi katika dini ama utabaki katika dini yako Mwenyezi Mungu? Akasema, mimi bado msimamo wangu ni Allah. Basi akachukuliwa akatupwa katika mafuta kama yale mpaka ile mifupa ikawa inaonekana. Basi baada ya hapo yule mwanamke akaulizwa, vipi, utarudi ama bado msimamo wako ni ule ule? Angalia namna alivyokuwa thabit, alikuwa na ithbati na msimamo, akaendelea kubaki pale pale na msimamo wake. Basi akachukuliwa mtoto wake wa kwanza akatupwa ndani ya mafuta. Vile vile akaulizwa, je, utarudi katika dini yako ama bado msimamo wako ni ule ule? Akasema, msimamo wangu ni Allah. Wa pili akachukuliwa akatupwa, alipotupwa vile vile msimamo kubadilisha, akabaki pale pale. Ikabaki yule mtoto mdogo ambaye kwamba ni wanyonya. Basi yule ambaye kwamba kaambiwa saba umru sab'atu ashhur, umri wake ilikuwa ni miezi 7. Basi alipochukuliwa yule mtoto wa tatu ambaye kwamba bado wanyonya miezi 7, basi yule mama kidogo, kwa sababu ya yule mtoto wake mdogo, akawa kidogo ameingiwa na huzuni na huruma kidogo, akawa ameanza kutatizika kidogo, ataka kufikiria vipi atakavyorudi. Basi pale pale yule mtoto akawa mwenye kuongea, akamwambia, ai, jitupe, baada ya kuwa mimi nishatupwa, wewe jitupe, wala tatakasi, wala usisitesite kwa ajili yangu mimi. Basi akamwachilia yule mtoto mdogo akatupwa. Baada ya kutupwa na yule mama pia naye akajitupa. Baada ya kujitupa, ndipo pale wote wakawa wameangamia, na ndipo pale katika Qur'ani inapokewa yule Bwana Asia ambaye kwamba alikuwa hapo pamoja na Firauni tena kumchekea kumfedheka, aliona namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu huyu mwanamke na watoto wake na mume wake, imana amewaonyesha mahali pao peponi. Ndio pia pale pale Bwana Asia radhiallahu anhu akasema, rabbi ibni indaka baitan fil janna, ewe Mola, na mimi pia nijengee nyumba katika pepo. Namna alivyoona namna wamekirimiwa na malipo yao tayari washaonyeshwa, basi pia akamwomba Mwenyezi Mungu amjalie, amjengee pia nyumba yake katika pepo. Na ndio ikawa vile, maana Qur'ani ishasema. Basi baada hapo ule msimamo wao tunaona hawakutetereka, basi walibaki vile vile. Kwa sababu gani? Wamemnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapatia ithbati. Kwa hivyo kitu muhimu ni kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakupatia yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Huwezi ukaipata kauli thabit hapa duniani na kesho akhera kama wewe matendo yako hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukasema tu mimi wakati mmoja atakapomfikia akasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kisha kuingia peponi. Hiyo kauli thabit ya kusema hiyo ni mpaka Mwenyezi Mungu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, ni Mwenyezi Mungu apate ithbati wale ambao kwamba wameamini fil hayati dunya wa fil akhirah, hapa duniani na kesho akhera. Hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia istiqama, utakuwa na msimamo, na wakati roho yako inapochukuliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuthibitishia kauli thabit na utaweza kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini kama wewe matendo yako alikuwa amridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukaijua la ilaha illallah huwezi kuitamka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atakunyima ile ithbati. Kwa sababu gani? Matendo yako hayakuwa walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Kwa hivyo hapa ni vitendo, lau wangelifanya yale ambayo kama Mwenyezi Mungu amewaahidia, Qur'ani imeelezea, Mtume ameelezea, ingelikuwa ni bora kwa wao, wa ashadda tathbita, na wangelikuwa na ithbati ya nguvu zaidi. Lingine ambalo kwamba litakusaidia wewe kuwa na ithbati ni addu'a, ni kumwomba Mwenyezi Mungu dua saa zote. Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, qulubu bani Adama, nyoyo za wanadamu, baina asbi'aini, ziko baina ya vidole viwili, min asabi'i Rahman, katika vidole vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuqallibuha kaifa yasha, Mwenyezi Mungu huzigeuza zile nyoyo namna anazotaka yeye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu.
Na huyu ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Vipi mimi na wewe? Basi ni lazima iwe katika dua zetu asubuhi na mchana, wakati wa kulala, wakati wa kuamka, saa zote tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua kama hii, ya muqallib Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Itakuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia wewe kauli thabit. Kwa sababu gani? Umemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhie moyo wako, basi vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukupatia kauli thabit hapa fil hayati dunya wa fil akhirah. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia kauli thabit fil hayati dunya, fil akhirah? Akhirah vipi Mwenyezi Mungu atakupatia kauli thabit? Atakupatia kauli thabit mwanzo, awwalu manazili min manazili akhirah, kaburini. Kaburi ndio njia ya kwanza, ndio mashuki ya kwanza kwenda akhera. Kwa hivyo pale pale kaburini malaika wawili watakukuja wewe, Munkar wa Nakir, wakikuuliza maswali, wewe man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Hapa duniani utazijibu mara alfu kila kuulizwa utakuwa mwenye kujibu, lakini kama matendo yako yalikuwa hayalingani na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hawezi kunusuru. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kama wewe kumnusuru Mwenyezi Mungu, ufanye yale kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kaburini Mwenyezi Mungu atakupatia kauli thabit. Hata ukiulizwa man rabbuka, utajibu Allahu Akbar. Hata ukiulizwa man nabiyuka, wewe sema Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabiyyu. Hata ukiulizwa ma dinuka, huwezi kujibu. Kwa sababu gani? Matendo yako hapa duniani yalikuwa hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima tuwe na misimamo namna ambavyo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyotakikaniwa. Hata tukawa katika mitihani aina gani, lazima tuwe na ule ule msimamo ambao kwamba unamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wakati kama huu tuko katika hali ambayo kwamba ni fitna. Kwa sababu gani ni fitna? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka Isra na Miraj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'an akasema, wama ja'alna ruya allati araynaka illa fitnatan linnas. Sisi hatukukuonyesha wewe yale tumekuonyesha kutoka ya Isra na Miraj, illa fitnatan linnas, isipokuwa ile ni fitna kwa watu. Fikisha daraja hii mimi kuitwa Siddiq. Kwa sababu gani? Yeye alimsadikisha Mtume kwa kila alilosema. Nimeenda mpaka Baitul Muqaddas, nimefika sadaka. Nimeenda mpaka samai, Ikahamia akawa sasa ameona ni vizuri arudi Madina, asiingie Sham ambapo kwamba kuna tauni. Ndio pale Abu Ubaida bin Jarrah akamwambia, atafiru min qadarillah, je, wewe wakimbia qadari ya Mwenyezi Mungu? Huwezi ukakimbia qadari ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiwa amekukadaria jambo lolote, ni vizuri uchukue tahadhari, lakini alhadharu la yughni min qadar, kule kuchukua tahadhari haifanyi kitu kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utachukua tahadhari, lakini Mwenyezi Mungu amekadiria jambo litakupata, litakupata. Ndio Abu Ubaida radhiallahu anhu amuuliza, atafiru min qadarillah, je, wewe kimbia kadari ya Mwenyezi Mungu? Sayyidina Umar namna alivyokuwa mpenda Abu Ubaida akatatizika sana, akamwambia jambo hili maneno yangu ningeyatarajia mtu mwingine ndio aseme. Namna tunavyoheshimiana na wewe, namna ninavyokupenda, sitarajii mambo kama hilo ukasema wewe. Ndio pale Sayyidina Umar akasema, nafiru min qadarillah ila qadarillah, nafiru min qadarillah, bimaana nakhudhu bil asbab, tunachukua tahadhari. Nafiru min qadarillah, tukimbia kutoka kwa kadari ya Mwenyezi Mungu ila qadarillah, kuelekea kwa kadari ya Mwenyezi Mungu. Alafu bila asbab, kuchukua zile sababu. Wewe umeona kitu wasema basi mimi siwezi dawa nitapona, nilikuwa nimekataria, lakini uchukue dawa. Alafu bila sababu, kuchukua zile sababu, uende ukamwone daktari, ndio kuchukua zile sababu, kisha musabibu sababu, Mwenyezi Mungu atakusababishia ile dawa, ni wewe mwenye kupona. Ile dawa ni sababu tu, lakini musabibu sababu, mwenye kusababisha ile shifa, ile kupona ni Mwenyezi Mungu, si dawa inakuponyesha. Lakini kwanza uchukue ile sababu. Ndio akasema nafiru min qadarillah ila qadarillah. Baada ya hapo Sayyidina Umar akarudi mpaka Madina. Baada ya kurudi Madina akakaa, baada ya muda hakuridhika, akaandika barua, akatuma mtu apelekee Abu Ubaida bin Jarrah. Abu Ubaida aliposoma ile barua, Sayyidina Umar yamtaka arudi Madina, atoke huku, maradhi yanampata kwa wingi, lakini pale pale akawa mwenye kulia, akajua mimi Sayyidina Umar nataka mimi nirudi, lakini siwezi kurudi. Akatuma barua tena akamwambia kwa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alipoipata ile barua akajua mauti yako karibu zaidi na Abu Ubaida radhiallahu anhu. Na kwa kweli baada ya muda kidogo Abu Ubaida maradhi yale tauni imeenea mji mzima wa Sham, basi pia yeye akawa amepata maradhi kama yale, akawa mwenye kufa. Na kabla ya hapo, kabla Sayyidina Umar kurudi Madina, ndio Abdurrahman ibn Auf akakumbuka hadithi. Masahaba kwa kila mtu ana hadithi zake anazihifadhi. Basi huyu akawa akakumbuka hadithi moja inayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, pindi akiingia maradhi ya tauni ambayo kwamba ndio yameingia, yaani maambukizi yenye kuangamiza kwa wingi, basi wala tadkhulu fi, msiingie katika mji kama ule. Mmesikia mji fulani kuna maradhi yameingia kama hayo, basi msiingie katika maradhi kama hayo. Na akiingia maradhi na nyinyi mko katika mji kama huo, wala tahrabu minha, msikimbie. Msikimbie kwa sababu gani? Haifai kukimbia kadari ya Mwenyezi Mungu. Kullu min qadarillah, huwezi kukimbia kadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama ni karantini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari alikuwa tayari ashatufundisha. Kwa hivyo katika hali yote ambayo kwamba inayotupata lazima tuwe thabit, tuwe na msimamo.
الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما يحب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إرضاء لمن بحسبه وكفى. وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله سيد البشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله، فإنها ذروة القوة والعذاب والمحجة الموصلة إلى الثواب. فاتقوا الله وأطيعوا وأؤمنوا ولا تكفرون، وتزودوا التقوى فإنها خير زاد، والعلم محمول لا ينقص منه ولا يزاد. واعلموا أن الله تعالى أمر بكتابه بنفسه، وثنى بملائكته وسبح بالقدس، وثلث بالمؤمنين من عباد الجن والإنس، وقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الأبواب وجبين الأزهر المبعوث إلى كافة الأرض والأحباب، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خصوصا منهم على صاحب الحديث التلاوات الموصول بالكرم والإيثار، الصادق إلى شرف التصديق، وموافي الرسول في حالة الصحة والظروف، أهل الخلافة المتوفي أبي طالب، إمام بركة البركة حقيقة المسلمين. وعلى من سبق بدعاة الإسلام وأمر بالله في هذا الكتاب، وأبلغ القرآن لا في كثير من أحكامه، التارك له النافذ بذات الشام، أمير المؤمنين سيدنا الإمام عمر بن الخطاب. وعلى محيي الأيادي بتلاوة القرآن والمواظب على عبادة الرحمن الناصر دين الله في السر والإعلان، شيخ الإسلام سيدنا الإمام إبراهيم بن أحمد بن عفان. وعلى من نزل بسجود الأصنام ومنزل وقلب الإسلام أخي النبي وابن عمه وسير لمدينة العلم صاحب المناقب ومنذر الأعزاء الإمام المرتضى قاتل الأذكار سيدنا علي بن أبي طالب. وعلى النيران على أئمة محمد بن حسن وأبي عبد الله الحسين وأبي الزهراء البتول فاطمة بنت الرسول، وعلى عم أبي بكر العباس، وعلى ذلك أبي بكر والناس، وعلى بقية الصحابة أجمعين، وعلى التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا القوة المتين. اللهم اصلح ملوك والبلاد، ورد الذين سائر البلاد. اللهم ارفع الغلاء والبلاء والوباء والزلزال والفتن والمحن والطاعون والطاعون، ما ظهر منها ما بطن، بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، من بلدنا هذا خاصة، ومن بلاد المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله